Kwa majina mimi naitwa Steven Msechu, na sababu kubwa ya kuwa hapa siku ya leo ni kuungana na vijana wetu wale ambapo watakuwa kesho wanaomboleza. Lakini kuungana nao si ati kuungana nao katika njia ya fujo, bali sisi ilikuwa tunashurutisha vijana ili waweze kuwa watulivu, waweze kuleta amani mahali popote, ukiwa mji wetu pamoja na Kenya nzima. Alafu sababu ya pili ilikuwa sisi tunapinga maandamano ya madhila, ilikuwa tunapinga maandamano ya fujo, ilikuwa tunapinga maandamano ya uhuni, bali tunasema ya kwamba tuko na serikali ya Jamhuri ya Kenya katika kurekebisha madhila yoyote ama dhambi zozote ambazo zimefanyika, na vile vile sisi ni vijana wa rais, na rais sisi ilikuwa tunamuomba, tafadhali Mheshimiwa Rais, kile ambacho kilifanyika mwaka jana ilikuwa tunaomba kisifanyike tena huu mwaka. Yaani kama ni polisi wawe watakuwa na vijana wakiomboleza, na kama ni vijana pia wasifanye mambo ambayo yasiyoeleweka, ndio kesho tuambiwe kwamba vijana sisi hatuna mipangilio. Na sababu kubwa hapa mji wa Mombasa, ambapo leo tuko nao watu wa wanabiashara, tuko nao vijana na tuko nao wale ambao wanashughulika katika kupeleka uchumi, walikuwa wanaomba wale vijana waomboleze wale ambao walienda mbele za haki mwaka jana, lakini waweke nidhamu ndani yake. Kama itakuwa serikali imesema, kama vile Deputy President amesema kwamba watapewa security, tafadhali hakikisheni kwamba itakuwa munatembea kwa nidhamu. Lakini kama ni utovu wa nidhamu, sisi kama One Tribe One Kenya tumekataa na tumesema kwamba hatutaki mambo ya uhuni wala hatutaki mambo ya utovu wa nidhamu. Ile ambayo tunataka, tunataka tu nidhamu na kuhakikisha kuwa tutapatia serikali nafasi ya kupanga haya mambo yote. Sisi tunajua kuna matatizo mengi sana ambayo vijana na wananchi wengine wanapitia. Tunajua ya kwamba uchumi umedorora, yao yote tunajua, lakini ilikuwa tunaomba kama Mheshimiwa Rais anaweza kukubali kuhakikisha kwamba itawekwa mikakati na mipangilio kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuhusishwa kikamilifu katika mipango yote ya kurekebisha na kusonga mbele. Kwa hivyo mimi maoni yangu kama One Tribe One Kenya nasema tuko pamoja, na ningependa nipatie fursa huyu kiongozi wetu aweze kunena zaidi kuhusiana na mipangilio ambayo tumeweka na ile mikakati ambayo tuko nayo. Lakini tunasema Rais, sisi ni vijana wako na tunakuomba ujumuike nasi katika mipangilio hapa Mombasa. Tunashukuru umetupatia mawaziri, umetupatia ma PS, lakini mawaziri na ma PS na hawa viongozi wetu bado hawajatupatia mwelekeo ambao wa mwangaza. Tunataka utuhusishe zaidi ili tupate mwangaza, ili vijana waweze kupeleka taifa bila tashwishi. Junaid.
Asante sana ndugu yangu Msechu. Na my name is Junaid Faisal. We are one nation, one tribe. And indeed, for a very long time, Kenya has been divided in the lines of ethnicity. They have been divided in the lines of religion. I don't know people from Mount Kenya. I don't know people from Northeastern. I don't know people from Mombasa. No. We are sending one simple message to the Kenyan people. We are one nation, one tribe. We are the same people who leo tukikatwa, the blood that comes from our vein is red. If I cut my brother Msechu, his blood is red. So what is the difference? I appeal to all Kenyans. Let us make sure there is peace in our country. Let us not be people who are being persuaded to underrate or to undermine our sovereignty in the name of fighting for justice. We are a people who understand the importance of peace. Mvita itself stands for peace. Mvita here, there's been a lot of wars. Look at Fort Jesus, where we fought against the Portuguese. But what does war beget? War begets only more war. Chaos begets more chaos. I am asking the people, it is time to heal. It is not time for chaos. It is not time for outrage. It is not time for carnage. No, it is time for peace. It is time for prayer. Let us all come together. Let us speak in one voice.
Let us not undermine our sovereignty. We, the youth, have been used. Look at the people who are dying. It is the youth. We are the ones who are at the bottom. We are the ones who are told, go left, go right. And at the end of the day, we are the ones who are suffering. I appeal to everyone in this nation. I appeal to the Kenyan youth. I appeal to every single individual, whether it is the business community, whether it is from the NGO sector, whether it is from the academic sector, let us spread the message of healing. Let us spread the message of peace. Let us spread a message where we are one people, we are one nation, we are one tribe. Please, my Kenyan people, let us do this. And I assure you, the only way we can move forward as a people is not by chanting, Ruto must go. No, we chant, we must organize. Because 2027 is for the organized and not for the people who are just chanting with no direction. The youth, let us organize ourselves. The MCA seats are ours for the taking. The national government seats from MP level to Senate level are ours for the taking. The governor's seats are ours for the taking. Let us not waste time in fighting against a government that can give us value. Let us not fight against a government that is still in the regime for the next 2 years. A government that is holding a briefcase of trillions of shillings. Why are we opposing development? Let us organize. Let us look for opportunities. Let us get employment. Let us get grants for development. Let us understand the civic education of this nation. And indeed, we will bring change. That is the only way we will bring change. Thank you.
Business community at least watuambie wamejipanga vipi.
Songe hapa katikati.
Njoo hapa katikati.
Songe hivi.
Kwa majina mimi naitwa Abdurrahman Yusuf. Leo tuko hapo One Nation, One Tribe. Kwa hakika we know what happened last time pande ya business, wakati wa maandamano ma business zilichomwa. So wakati huu ambaye kesho wenzetu wanaomboleza, so naomba serikali wakuwe macho na hao vijana tuchunge biashara because Mombasa ni mji wa utalii na hatutaki tuharibu. So tuchunge business yetu, ni amani, amani, amani. Mine is all.
Na swali moja kwako Msechu, eh?
Naam.
Nia na madhumuni ya mapatano kati ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga ni kuleta utangamano na uwiano hapa nchini, lakini inaonekana kana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wanahisi waliweza kusazwa katika mpango huu mzima wa viongozi hao wawili kukutana, ndio maana wanasema kwamba wamekosa imani na Raila Odinga, pia wengine wakisema wamekosa imani naye William Ruto. Kwa hivyo basi wanasema ni one term. Je, pengine hisia zao kama kijana ni ipi?
Mimi hisia zangu kama kijana ni kwamba tunajua kuna uwakilishi ambao uliwekwa. Kwa mfano sisi tulipewa hapa Coast, tulipewa watu wawili, Mheshimiwa Hassan Joho na kuna Mheshimiwa Mvurya, wale ndo wasimamizi. Kwa hivyo kama wao hawataleta haki mezani, wahakikishe kwamba sisi tutapata faida, basi itakuwa si sawa. Lakini rais kama angeweza pia kutuingiza sisi katika ule uwakilishi, ingekuwa ni bora zaidi. Kama ndugu yangu Junet hapa angechukuliwa akapewa wizara, ingekuwa ni bora zaidi. Ama ingekuwa kama kijana katika wale vijana ambao wanapiga kelele, mmoja ingekuwa ameingizwa katika ile wizara, ingekuwa ni bora zaidi, ndio waweze kuwa pale kwa maslahi ya vijana. Manake katika meza huwa kila mtu anaenda na maslahi yake. Na twamshukuru rais aliwapatia hawa viongozi nyadhifa, lakini hawa viongozi wakati unaenda na sisi pia tunawaangalia. Na kiongozi kama Hassan Joho ni kiongozi ambaye sisi tuko karibu naye na tunaweza tukamfikia. Kwa hivyo tuwapatie muda wa hiyo miaka 2 tuone, je, wataangalia maslahi yetu ama wataangalia maslahi yao wao.
Sawa sawa. Kuna mtu swali? Ah, sawa. Sawa.